Nakushukuru kwa ajili ya kutuleta madhabahuni pako asubuhi ya leo ili Mungu uweze kusema nasi. Sio rahisi kumpenda Mungu kuliko vyote, lakini ili uweze kumpenda Mungu kuliko vyote, lazima uwe na mzizi unaokupa sababu ya kuendelea kumpenda Mungu kuliko vyote. Ukiona mti umeendelea kushamiri, hata huo mkubwa ulioko hapo nje, unaendelea kuwa na ukijani huo, kwa sababu mizizi yake iliyokwenda chini ina uwezo wa kutosha kuendelea kulilisha hata wakati wa kiangazi. Kuendelea kumshukuru Mungu na kumpenda kuliko vitu vyote kunahitaji mizizi. Na je, mizizi hiyo inayoweza kutustahilisha kuendelea kumpenda Mungu kuliko vitu vyote licha ya changamoto na vikwazo na mapito mengi tunayoyapitia hapa duniani yanaweza kupatikana wapi? Somo la waraka kutoka kwenye waraka wa Paulo kwa Warumi amesema, kwa neema hatuko tena chini ya sheria, kwa maana kwa njia ya sheria za mwili mauti ilikuja, bali kwa njia ya neema ipatikanayo kwa Kristo uzima ulipatikana. Kwa hiyo kwanza, neema ikitustahilisha tunakuwa wanufaika wa maisha ambayo sisi kwa nguvu zetu hatuwezi kuyanunua wala hatuwezi kuyamiliki. Lakini Paulo huyo huyo akasema vizuri kwenye waraka wake kwa Wakolosai, ile sura ya 2 mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 7. Anasema katika yale maneno ya kuwasihi kwamba ninyi ambao mlimpokea Kristo Yesu Bwana, endeleeni kuishi katika yeye, na siku zote muwe na mizizi na mjengwe katika yeye, katika ile imani itokanayo na kumjua. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni neema inayotustahilisha sisi tusiostahili tuendelee kuwa katika hali ya kustahili. Lakini jambo la pili ni imani. Kwa maana imani, ziko tafsiri nyingi sana za imani. Mwandishi wa Waebrania alisema imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo, kwa sababu usipoyatambua msingi wa mambo yanayoamua hatima yako ya maisha ya sasa na baadaye, ni rahisi sana kukata tamaa na hata kuchoka. Na kanisani humu wako watu walioanza vizuri tena kwa spidi kubwa, lakini baadaye walianza kuchoka, wakaanza kurudi nyuma, na yamkini hawapo tena katika spidi waliokuwa nayo huko mwanzoni. Kwa hiyo sio tu matarajio, kwa sababu wakati mwingine matarajio ni kitu kimoja, lakini kuwa na uhimilivu wa kuyaishi katika hayo matarajio mpaka uyafikie ni kitu cha ziada. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafsiri ya Wakolosai sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 7 iliandikwa kwenye King James, ni nzuri kuliko ile ya Kiswahili. Kwenye King James version ya Kiingereza inasomeka hivi: As you therefore have received Christ Jesus the Lord, so walk in him, rooted and built up in him and established in the faith as you have been taught, abounding in it with thanksgiving. Hayo ndio maneno ya Kiingereza. Kama vile mlivyompokea Kristo, tembeeni katika yeye, mkiwa mmezamishwa mizizi yenu katika yeye, na mmejengwa katika yeye, na mmehimilishwa katika imani itokanayo na kumjua yeye. Na mimi nilikuwa natamani kuona kwamba imani iliyo na mizizi katika Kristo ndiyo inayoweza ikaendelea kutushikilia kudumu katika kumpenda Mungu bila kujali nyakati, changamoto na wala mapito. Yesu anapoulizwa katika ile Injili tuliyosoma, je, ni amri ipi iliyo kuu kuliko zote? Maneno yake na majibu yake ni marahisi. Anawarejesha tena katika amri kuu zilizo katika kitabu cha Kutoka. Anasema amri kuu kuliko zote ni mbili. Ya kwanza, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Maanake katika kumpenda Mungu hakuna kinachotakiwa kibaki, sio akili, sio moyo, sio kiwiliwili, sio unyayo, wala sio Agano na amri kuu inatutaka kuthibitisha upendo wetu wa Mungu kwa njia ya watu. Anasema amri ya pili nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Alafu akasema hakuna tena amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Tunaishi katika zama ambazo kumpenda Mungu sio rahisi, na hasa kwa akili. Na ndio maana wakati mwingine huwa tunajaribu kutenganisha mapenzi yetu kwa Mungu tukiwa kanisani na mapenzi yetu kwa Mungu tukiwa kwenye maeneo yetu mengine ya maisha ya kawaida. Kana kwamba kuna wakati ambapo Jumapili ukiwa kanisani, uwe ni mwalimu, uwe ni mfanyakazi, uwe ni mfanyibiashara, Mungu anahusika na wewe. Jumatatu unapoamka asubuhi kwenda pale sokoni kufungua meza yako ya nyanya na vitunguu na nini, ni kama vile Mungu anabaki nyumbani. Kwa hiyo unapopanga bei unahisi kwamba Mungu hayupo, na kwa hiyo unaanza kutawaliwa na tamaa ya kutaka kupata faida zaidi ya kile ambacho umepaswa kukipata. Ndio maana tuna watu wako kanisani na Jumapili wanaweza kukiri kwamba wanampenda Mungu, lakini Jumatatu wakienda maofisini watatumia kalamu zao kuandika mambo ambayo kimsingi wanajua sio kweli. Na ndio maana hata wizi unaotokea kwenye mali za umma zinafanywa na nani? Zinafanywa na waumini wetu. Kama hawaji makanisani kwetu, wanaenda misikitini, na wote wanaliitia jina la Bwana. Kwa hiyo Yesu akasema haitoshi tu kumwamini Mungu, lakini itoshe kutekeleza hiyo kwa namna ambavyo utawajali wengine. Na lugha ya jirani sio yule tu anayeishi pembeni mwa nyumba yako. Jirani ni yeye yule ambaye kwa njia moja au nyingine mnaungana naye katika kuishi, aidha katika jamii moja ama katika taifa moja ama katika kanisa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pili, lazima tuendelee kuzamisha mizizi yetu katika imani ile iliyotujalia kujipambanua na kujua kwamba Mungu ndiye chanzo cha kila kilicho chema, na kwamba kila anayemwamini huyo na kumfuata kwa bidii hawezi akakosa kabisa kufikia katika malengo ya maisha kama ambavyo ameyachora mwenyewe. Mungu atusaidie sana kumpenda kuliko vitu vingine vyote. Kama ingelikuwa ni uchaguzi, pengine tusingelikuwa hapa, ili katika yeye tumuishie bila kujali cheo, nafasi, mali, kwa sababu vyote hivyo tumevipewa baada ya kuja duniani. Hatukuja na kitu, na Ayubu alisema hatukuja na kitu na tena hatutatoka na nini? Hatutatoka na kitu. Tulikuja na Mungu na tutatoka na nani? Na Mungu. Kumpenda Mungu ndio kuwe juu ya vitu vyote, na mengine yote Mungu atatuzidishia. Mungu awasaidie sana. Mungu aendelee kulibariki kanisa lake. Mungu aendelee kuwapa kumpenda kwa dhati ya mioyo yenu, hata kama mili na nafsi zinachakaa. Paulo alisema kwa Wakorintho, japo utu wetu wa nje unachakaa, wa ndani unazidi kufanywa upya kila siku. Imani zetu na zizidi kuwa na mizizi katika Kristo. Matumaini yetu yazidi kuongezeka katika Kristo, na macho yetu tuzidi kuyakaza msalabani pake, kwa maana hapo ndipo sisi ambao hatukuwa tunastahili tulipata rehema ya kuwa sehemu